Waswahili wanasema hakuna roho kongwe, kwani kila siku ni yenye matamanio. Na sawia na msemo kuwa penzi ni kikohozi, wawili hawa wakaamua kutenga siku ya wapendanao kama siku murwa ya kuweka hadharani penzi lao na kuupungia mkono ukapera licha tofauti zao za kiumri. Ni ndoa baina ya Ruth Wanjiru mwenye umri wa miaka 52 na Paul Muli mwenye umri wa miaka 25.
This is Valentine. She is also my Valentine, apart from my wife.
Thank you so much. I'm very happy today because God is a God and He's given me a husband. I've waited for so long and I'm so happy with him. He's proved himself right and he's worth it. Congratulations.
Iko sawa, hakuna shida. Unajua upendo una miaka. Upendo si ni upendo.
Ruth ana watoto wawili, wa kwanza mwenye umri wa miaka 34 na wa pili mwenye umri wa miaka 24.
To be my lawful wedded husband.
Lakini hilo halimkosishi usingizi Paul, kwani kulingana naye muhimu ni yeye kufunga pingu za maisha na kiperemende chake cha roho. Dhihirisho tosha, tabasamu lililong'aa usoni mwake. Ni ndoa iliyoandaliwa kulingana na tamaduni za jamii ya Wakikuyu na kinyume na yalivyo mazoea kulishana keki, wakanyweshana uji wa kienyeji, kisha wakawatumbuiza jamaa na marafiki kwa kunengua viungo. Kutoka kwetu tuwatakia kila la heri kwenye safari yao katika ndoa. Zubeida Koome, KTN Leo.